Ramadan Kareem everyone. Mimi binafsi ningependa kuwatakia mfungo mwema katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Napenda kuwashukuru sana Airtel kuwa wadhamini wakuu katika kipindi changu cha In My Shoes. Jina langu naitwa Wema Sepetu and leo ningependa kuambia kwamba katika mwezi mtukufu mimi most of the time nyumba yangu waga inakuwaga ni nyumba ambayo inakuwa ina wageni mbalimbali. Nyumba ikiwa ina wageni mbalimbali ni nyumba ambayo inakuwa ina baraka. Mashallah, nyumba yangu waga ni ina wageni, haiishi kuwa na wageni. Alhamdulillah kwa hilo, kwa sababu nyumba yangu always inakuwa ni nyumba ya baraka. And this day amekuja Lucky, anafahamika kama Lucky Creations, ni mmoja wa fashion designers wakubwa sana hapa Tanzania. Nimemfahamu pia kwa sababu ya kaka manager wangu ambaye ni Martin Kadinda.
Kitambo kidogo hapa katikati sijaweza kuonana na Wema kwa sababu ya majukumu ambayo anayo akiwa kama mwania wa nafasi ya ubunge kama mwakilishi wa UWT mkoa wa Singida mjini. Kwa hiyo leo nilipata nafasi ya kumtembelea nyumbani kwake na bahati nzuri nilikuwa nimeongozana na rafiki yangu ambaye ni fashion designer anaitwa Lucky Creation. Lucky alikuwa anataka kumuona Wema pia kwa sababu nafikiri alipata matatizo, Wema alimpigia tu simu akampa pole. Kwa hiyo akapata nafasi ya kumuona, akasema let me go see Wema na nimshukuru kwa support aliyonipa kipindi kile ambacho nilikuwa na matatizo.
How are you? You good?
I'm okay.
Assalamu alaikum.
Siwezi kukujibu, that was so serious. By the way, you look awesome.
Thank you.
Mbona umenuna?
Nimeharibu saa yangu.
Kwa nini imeharibika wapi?
Nimesema unavaa famba, Martin, you wear too much fambas.
Imeharibikaje? Hiyo sasa sio original.
Ha!
Thank you.
Sio original. Haiwezi ikawa imeharibika kidogo tu.
Famba.
Wema ni mpira na wewe mpira kwa sababu naogelea nayo ndio maana nimevaa mpira. Mkiweka ngozi inaharibika. Siwezi nikavaa vitu fake, you know me.
Hii inaitwaje?
Soma sio hapo mbele, soma the brand and then go Google.
Wakuja kunivisit na pia kwa sababu ndo kwanza habari zangu za kuingia kwenye siasa zimeanza kuwa hot hot. So alikuwa na maswali mengi sana kuniuliza.
Wema, I saw you on social media. Seriously. Martin, ngoja.
Yaani kwanza nimesema huu ugeni ambaye Martin kaja nao leo una kitu.
Martin, ngoja, Martin, ngoja. There was that voice note ambao wametuma watu anasema Wema Sepetu anaongeaje bungeni, please.
Hivi what did they do? What did they do to that voice note? Eh?
But was it your real voice?
No, that was not me. Mimi kwanza sijarekodi chochote kusema kwamba na kinini.
Ngoja, ngoja. Ngoja nitafute.
Yule ngoja, yule ni mtu amekuimitate wewe.
Do I talk like that?
Jeez, people play too much.
Like seriously? Mheshimiwa Speaker. Yaani yule mtu kama vile alikuwa amefanya hivi. Mheshimiwa Speaker.
Anaongea hata kujisaidia though. But you
You know, I don't even talk like that. Naomba mami.
All the time nataka kuongea, natoa hoja, yeye anaingilia.
Ngoja nije. Ngoja nije. Afu
Sasa mimi nakuwa nafanyaje?
Martin nani kakutumia hiyo?
Speaker.
Nani kakutumia?
Kwenye group ya WhatsApp, alafu mimi nilikuwa sija kuisikizaga mpaka jana, nimesikiza jana usiku, huwezi kuamini. We had a conversation kidogo kwa sababu mi napenda kumchallenge Wema na mtu yote ambaye anamsupport Wema, kwa sababu I think by challenging watu ambao niko nao ni rahisi kwamba hata akikutana na challenge kama hizo mtaani ni rahisi kuweza kuziface more than akiwa akipigwa na bumbuazi. Kwa cha kwanza inaonyesha kwamba simsupport Wema kwa uamuzi aliochagua wa kuwa mbunge, kwa sababu nadhani kuna vitu vingi ambavyo Wema tayari anavyo kwenye meza. Kwa hiyo nadhani kuongeza majukumu mengine inaweza ikawa kidogo ni kazi ngumu. Kwa hiyo ni raise hiyo question between me and Lucky and then nikaipeleka mpaka kwa Wema kwa sababu I wanted to see Wema anasimama wapi. Ila me I'm so against Wema kuwa mbunge. Sijui kwa nini.
Njoo mama.
Basi.
But I think she can do it well.
What?
Martin is telling me kwamba he's so against you being there, and I'm like, I think she can do it well.
Oh, you're against me now.
You're like,
Okay, hold that thought. Hold that thought right there.
Zamani Wema alikuwa na tabia kama mtu wa karibu yake asipomsupport Wema huwa kidogo anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo I wanted to see how amejiandaa. Kuna vitu vingi vinatakiwa kufanyika mpaka kuwa pale ambapo unakuwa. Kwa hiyo yeye Wema she always think about herself kwamba nataka kuwa mbunge, nataka kuwatetea watu wa Singida. Lakini waliokuwepo wanafanya hizo kazi, kwa nini hawakuweza kuyafanya hayo ambayo unataka kuyafanya wewe? Katika career yake tu kashaahidi watu vitu vingi sana. I can tell you baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumesema tutafungua ofisi, nilifungua naye ofisi kwa sababu tulikuwa tuko pamoja. Kitu kikubwa ambacho mimi nakwambiaga kinanipaga wasiwasi about her. Wema hanaga uoga. Lazima uwe na uoga wa Mungu, uwe na uoga wa wazazi, uwe na uoga hata wa mpenzi wako. Wema doesn't have that.
Which is good, mtu asiyekuwa na uoga, that means ana dare.
Be.
Unajua binadamu sisi maisha yetu, wewe mwenyewe sasa hivi una design nguo, sawa? But you don't know mwisho wako unaweza kaishia wapi. Unaweza kuwa design nguo, mwisho wa siku tukakushangaa wewe umekuwa ni carpenter ama mshona viatu, kwa sababu kila mtu ana destiny yake katika maisha. Na nahisi inapokuja katika mambo ya career, maisha, na ni kitu ambacho kuna plans ambazo tunakuwa nazo wenyewe, kuna passion, kuna career nyingine ambazo
Let me tell you one thing like Wema naamini babake ndo alimwambia aingie kwenye siasa. Toka anakuwa alikuwa babake anamwambia Wema lazima uwe Miss World, lazima uwe mwanasiasa. Kwa Wema ana ile sauti ya babake anamwambia Wema lazima uwe mwanasiasa.
A calling.
Mama Sepetu ndo amekaa mstari wa mbele kwamba Wema, babako anapofariki alisema lazima uje kuwa mbunge. Lazima useme kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Wema anaelewa kwamba wamesema. Kwa hiyo I'm ready for it.
Okay, Martin, mimi I'm not a fan of siasa kabisa. Ukiniuliza mimi ni chama gani, sina chama, with all due respect. But naelewa kitu kimoja kwamba there is always a start kwa kila kitu. Kama yeye mwenyewe Wema ameamua kufanya hivyo na ndani ya roho yake it's something she wants to do, then she just needs your support.
Tulishaliongelea swala la Wema kwa mbunge muda mrefu, kwa miaka na miaka. Martin, my dad wants me to become kwenye siasa, anataka niingie kwenye siasa.
Oh, it's something that she has been dreaming for so long.
No, baba yake alikuwa anamwambia, mama yake anamwambia, ni jambo ambalo alikuwa kila ananiambia kabisa kila siku, I'm not ready, I'm not ready, I'm not ready, I'm not ready, I'm not ready. Kwa hiyo nilikuwa niona kabisa kwamba she's not ready. Nikajua kwamba siku ambayo atajiona yuko ready ataniambia, Martin, what do you think, do we go about this? Kwa sababu tayari Endless Fame kama kampuni na vitu vingi ambavyo viko pending ambavyo tunataka kuvifanya. Kwenye priority ya mwaka huu we didn't have this.
She surprised you.
And yes, tulikuwa nayo lakini it wasn't, yani haikuwa namba 1, kwenye namba 6 huko. Yani kuna vitu ambavyo namba 1, 2, 3 vitu havimeachwa vinaendelea kwenye process huku, lakini ikashinda.
Nahisi kila mtu ana jinsi yake ya kuishi na kuoperate katika hii dunia. Na Wema Sepetu kama Wema Sepetu, let's say ndo black sheep wetu, yani kwamba yeye whatever comes in our way, that's what she wants to do it. Because you know, let me say one thing, okay? We know Wema as a movie star, as a socialite na mambo mengine mengine, si ndio? But at the same time hatujai kuona upande mwingine wa siasa ama upande mwingine huo kusema kwamba Wema awe mbunge, diwani, hata mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Kwa we are taking a risk, tunamjaribu.
We took the risk na watu kibao, miaka 10 mtu yuko madarakani, miaka 20 na hajatufanyia kitu chochote. What are we losing if we give Wema the chance of taking that risk na kuwa pale? Amekuja na watoto wake.
Wema, hem toa mbwa aende basi nyumbani.
Hebu tokeni, afu hawa bwana kwanza hawataki kuingia.
Alafu mwezi mtukufu, we don't need to.
Hebu tokeni. Mwoneni huyu jamani, Swiss.
Hebu toka nje. Ba, mimi ndo baba yenu.
Njoo endelee kuongea.
Nani?
Mimi simuogopi Wema Lucky. Sasa namuogopa.
Abi sisi namuogopa, sikuwa tunaendelea kuongea.
Wema, it's just kwamba I don't trust you if you're ready to be a mbunge.
Namna mtu ambaye amezaliwa kwenye politics. Mimi nilikuwa sijazaliwa kuwa beauty queen.
Wema, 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 Wema.
Sikiliza, no.
Ngoja nikwambie my point.
You said your point.
Sikiliza, utatoka na
No, no, Martin. You said your point. You said your point. Let me explain.
ngoja nikwambie sasa. Let me put in a very
Listen. Basi I'm not gonna talk. Kitu ambacho nilikuwa sikielewi na kitu ambacho sikielewi mpaka sasa hivi ni the fact that Martin anavyojifanya yeye hani support. Once akiwa hayuko na kitu, hayuko against na kitu, ataniambia straight up kwamba Wema bwana, mimi sitaki, na nitajua kabisa kwamba Martin hapa hataki. Lakini sometimes waga tu ananifanya kama vile anani challenge.
I'm sure Wema utashinda because people love you. Sina tatizo. Ndio maana nikwambia Wema I will support you. Hata ukiniambia leo mimi Martin naamua kuwa kichaa nitembee kichaa Tanzania nitakusupport because I trust in you, una reason yako ya kufanya hivyo unaofanya.
If maisha yanabadilika, kila mtu lazima ajue jinsi ya kuadjust na maisha yake mapya.
Yeah.
You understand? And kuingia kwenye siasa, nadhani this is a way of me kukua and kumature zaidi.
Making you grow.
Unanijua nikiamua kuuliza langu lazima nitapush, yani nitapush mpaka niweze kumkera mtu. Kwa hiyo unaweza kuangalia hata Wema jinsi anauliza maswali, reaction aliyokuwa nayo usoni kwake, unajua kabisa kwamba ana mind lakini hana jinsi kwa sababu mimi ni manager yake na ni kwa sababu niko pale.
It's a chance of me to grow up. I'm not gonna stand.
Why huja grow kabla hujawa mbunge?
Hapana Martin, Martin, kuna phase ya Kila kitu sawa, eh?
Kila mtu ana breaking point yake.
Believe me Martin, Wema wa miaka 4, 5 ya nyuma sio Wema wa sasa hivi.
I know that part I know.
You know that part. Sawa. Kwa hiyo Wema yule ambaye alikuwepo kipindi kile, remember when I used to come to your office nalia, nafanya nini hivyo, you don't see that now because what, it's a phase ambayo nimeshaipita. He's just being concerned na anaonesha uoga na anaonesha pia kunijali. People don't understand siasa. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi siasa. Yani on top of that nilikuwa kwanza siipendi siasa. Unaona, kwa sababu I used to think siasa is corrupt, siasa sijui ina vitu vingi.
Yeah.
Lakini nilivyoingia, coming to think of it, I'm like, you know what? Maisha tu ambayo tunaishi sisi wenyewe kawaida ni siasa tosha.
Ni siasa tosha.
You understand?
Exactly.
Nitajie vitu vile ambavyo umeviona ambavyo wewe mwenyewe bila hata wenyewe kusema you wanna change. Just two things.
Well, Martin, I don't even think that there is anything that, yani, there's anything that I would want to do right now. Wewe mwenyewe, you know what I've done for my people. Sawa, I do stuff and I just keep quiet about it. Na ndio maana nimekwambia nitakaa nao once nikishapita. Just know that mimi ni mtoto wenu, mtanitumia, mtanituma na nitatumika.
That's the point.
Unaona? So I will be the voice of the women from Singida. In the long run niliweza kumweleza, kwangu mimi nimeona kwamba amenielewa. And kitu chochote ambacho ukishaamua kukifanya unahitaji tu support kwanza ya watu wako wa karibu, kwa sababu kama watu wako wa karibu hawakusupport huwezi ukaenda.
Mwisho wa siku, all people need, by the time wanakuchagua wewe, they consider you as mama yao. You know, that's the thing. Okay, no matter wewe ni mdogo kiasi gani.
Exactly. Mdogo vipi? Yeah. Kiongozi ni kiongozi.
Alafu being a mother, unajua unapokuwa na watoto, watoto wanahitaji attention, kuwasikiliza.
Yeah.
It doesn't matter umeolewa nguo za bei gani, lakini uwepo wako wewe pale as a mother, that's what counts.
It matters, yes.
Unajua, kwa sababu ukisema nitafanya vitu vingapi, we all know we're human beings. Hata mtu akikuletea begi la dhahabu, still you have something bad to say against it.
Oh yeah.
But you being there and just caring about these people, that's everything.
Baada ya kumaliza segment ya siasa, Lucky kwa sababu ni fashion designer, ibidi aniulize touch of style yangu itakuwaje, how is it going to be once nitakapoingia bungeni.
Bwana, kwanza achana na hizi mambo. Mimi, you know I'm in the fashion industry. All I want to know is like, are you gonna change your style and everything?
He knows it, he knows it, he knows it.
But hapo sasa mbona umekuwa mdogo?
Tumekuwa tunaongea Wema kila siku, Wema badilisha mavazi. Akaniambia Martin, yes I'm ready. Unataka kuangalia sasa Wema ni magauni marefu.
Let's talk about your fashion sense, because it's no, seriously.
Kaona. Kaona. Kwa hivyo atakuwa na sisi na misafara na nini?
Eh, misafara.
Martin bwana, utanipotezea point yangu.
Bwana ah.
Bwana wewe, okay. Naulizaje when it comes to masuala ya mavazi and all that, are you gonna change your style?
Well, I have my, I already have
Actually, it's not change your style. I think it's upgrading your style.
upgrading it.
Yeah.
Yes, upgrading it.
Because if you change your style, you won't be Wema Sepetu.
Exactly, and what I want to do is just stick to just being me.
Like tumeamua sisi tunakuja na uvaaji wa Lady Sepetu.
Unaona, lakini
Kuna watu tayari kama watano, you are one of them, five fashion designers ambao they sit down, they come up everybody in a look ambayo itakuwa those will be her looks. Yani kwamba wengine watakopi but she will have her own.
Okay, I think Wema has already her own trend, has her own style.
But it's going to be spiced up kwa sababu anaingia kwenye politics and from
The only thing is to be upgraded
yes.
yes, ndio maana naambia
from a little girl, a little to a lady who's gonna stand in front of these women and be an inspiration.
Lucky, Lucky. Do you know Wema kashafanya kila kitu. But we wanna stick to a particular.
Everything. Everything.
Okay, what is everything when you okay?
Akasema kila kitu. Mimi namsaidia
Umesikia sasa?
What is the everything?
kuweka kwa kizungu. Kasa Wema kashafanya everything.
Hey! Tata mzima.
Ah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Solid.
Mzima.
Salamu alaikum.
Toto, umetengeneza nywele?
Yeah.
Oh, lakini Ramadhani utakiwi uziache kwa mwezi mzima mpaka zilini.
Sasa kwa sababu gani jamani?
Eh?
Pete ikianza kuongea kwanza simalizi.
By the way, Peti hongera.
Asante.
Baba Taraji.
Unajua Lucky kaniambiaje?
Ngoja.
Hivi Wema, kwa nini wewe empire imekuingia sana? Maana watoto wote sasa hivi kuna Taraji, kuna Kuki.
Wanaozaliwa humu ndani kuna Cookie. Who's coming up next?
Lucius.
Atakuwa mtoto wa nani, wa Martin?
Atakuwa mtoto wa Martin, what baby boy.
Nenda kubadilisha jina wa kwangu.
Unaenda kumuita nani?
Lucius. Au Enika.
Kelly Washington.
Namuita Enika. Adivela kwa sasa hizo unaitwa Enika, babako nishasema.
Kiukweli kabisa naitaka sana ile nafasi, kwa sababu sio tu naitaka ili nifanye nini, no, nataka kwa sababu nataka kuleta mabadiliko katika mkoa wangu, maybe taifa zima as a whole.
Kwa hiyo let's hope for the best and keep praying. Wengi wetu tumemzoea Martin kama ni mtu ambaye anapendaga sana sometimes masala. Martin usipomzoea anaweza aka bring up kitu inaweza hata ikakukera wewe mwenyewe personally, lakini ambayo tunamjua tumeshamzoea. Kwa hiyo Pete alivyoingia Martin alikuwa anamzingua zingua nini nini. It was nice, it was fun, we were just having fun.
Wewe ni nani kwa mheshimiwa?
Toto.
Unaona nimekwambia mwenda machizi bungeni. Ko nimeona moja
Sasa mimi bungeni naenda mwenyewe.
Eti nashangaa eti
sasa hivi.
Bungeni naingia
Sikiliza.
au yeye kwa
Wema,
peke yangu.
nini niuliza mimi ni nani?
sikiliza.
Mimi ni nani?
Wageni, sikiliza.
Eti msikie anachouliza mimi ni nani?
Wageni wa mheshimiwa Lady Sepetu.
Eh?
Wageni, ni mtu tajia wageni wako pale juu.
Wageni
Wanakaga pale juu kuna baridi. Wageni wa mheshimiwa.
Alafu unaruhusiwa kuna kuwaga na wageni?
watakuwepo mama, Danuru, Martin, Toto, Bubukiri, Lucky, nani?
Taraji.
Wewe unatakiwa pale makatibu, wenyekiti wa sijui nini nini ndio wageni wako.
Sisi tunashindilia tu.
Eh?
Tukadiscuss kuhusu watu wa Instagram. Unajua kuna watu ambao Instagram kwa kweli huwa nawaona tu majina yao, wengine nimewafollow, wengine sijawafollow, lakini wana majina fulani ambao always huwa yananishtua, unajua.
Mheshimiwa Spika, wageni wa Mheshimiwa Wema hawa hapa. Kuna Dogi Master, usipojipanga nitakupanga.
Malkia wa Insta, Mama Pekupeku.
Malkia wa Insta Juma Lokole.
Mama Pekupeku usimsahau. Natamani muone Mama Pekupeku.
Mama Pekupeku natamanigi nimuone. Hivi ni nani?
Natamani muone Mama Pekupeku. Kuna imagination ya kuona kwa sababu kama mimi kuna watu ambao sijai kuona ambao ni timu Wema. Kwa wanajiulizaga wako vipi? Kwa I wanted to see watu wengine wanaichukuliaje hilo swala.
Kwa define ya watu mimi sitaki kwa sababu yani
Mimi no, Mama Pekupeku nahisi ipo wanafanana kama akiani ni Mama Pekupeku. Yaani hapo unajua wanaonekana hizi nguo zao za ndani zinatokeaga hivi vikande hivi. Yaani Mama Pekupeku anaonekana anandala.
kama yule.
Sema no, mi waga I think nani fans wangu vile ambavyo unawafikiria ni tofauti na vile utakavyomkuta. Hivi how do you think Doggy Master is? How do you define Doggy Master?
Then Martin akai bring up story fulani. Gosh.
Ngoja promote wasanii wengine kupigiwa kura mbalimbali wanaoshindana tunzo.
Wasanii gani? From Tanzania ni nani na nani? Mimi namjua vitu.
Nina tabia fulani ya kuuliza vitu katika hali ya masiara, lakini huwa vina maana nyingi. Na najua na watu wengi huwa mnanisupport kwa sababu kuna maswali ambayo inakuwa nimeuliza katika mambo ya masiara, lakini mnapata majibu, kwa sababu siwezi kila siku nakutana na watu ambao wanauliza swali ambalo Wema ana show, kwa nini asitumie show kuwafikia watu wengi ambao wanaangalia kipindi chake? Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa.
That is my Instagram account. Okay, but then kuna pia utu wa kama maybe Lucky ana kitu chake akinifuata akaniambia Wema kuna issue 1 2 3 4. Unajua coming from a person inakuwa inaonyesha kabisa kwamba kweli this person needs support yako. Lakini siwezi tu nikaanza hey vote for no. The same thing was with Alikiba. Alikiba aliniomba mwenyewe personally, maskini yule kaka. Akaniambia Bichwa nakuomba ni post.
Bichwa.
Unaona? Yeah, he calls me Bichwa. Na mimi namuitaga Bichwa hivyo hivyo.
Mheshimiwa na bichwa.
Akaniambia Bichwa naomba ni post. Nikamwambia sawa, akanitumia 5 posts. Nikamwambia nikupost zote, akaniambia yes na ziko nyingine mbili nitakutumia. Nikamwambia bring it.
Kuna siku mimi nimepost, okay, I can talk about it. Nilipost kuhusu kumpigia kura Diamond. Na the reason behind kuweza kumpost ni kwa sababu I think ni Mtanzania mwenzangu anahitaji, lakini kwa sababu ya vuguvugu ambalo liko Instagram, sometimes unajiuliza mara mbili, should I post or should not? Kwa sababu people hawaichukuli vile ulivyoichukulia. Unaweza ukapost kwa nia nzuri, ukajaribu kuandika na caption ambayo itamgusa kila mtu, lakini watu wanaenda kuijudge tofauti. I think nimechoka kublock watu. Kila siku anatukana matusi, kwa nini wa block? Kwa hiyo nikaona why don't Wema aseme mwenyewe ambaye ni mwenye show, kwa sababu sio wengine tunakumbwa na mkumbo kwa sababu tunafanya kazi na Wema.
Sipendagi kuongelea kuhusu masuala yangu ya mahusiano yangu yaliyopita kwa sababu waga naichukulia kama vile ni kitu ambacho kimepita and kime nini, lakini kimepita na kimeshaisha.
The situation that I have with Nasib, leo hii mimi nianze kupost, nitaonekana mimi nafanya nini? Najipendekeza, with which I wouldn't want. Mimi Martin ni mzungu sana. I'm very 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 western. Kitu ambacho mimi najisifia ni kwa sababu gani? Mimi sinaga Uswahili.
I don't have Uswahili. Me and Nasib had our thing, tumemalizana. Doesn't mean that me na Nasibu tuwe maadui. Lakini because he wanted this.
You hate you.
Okay, yeye ndo anapenda Uswahili wa kuwa maadui. So I'm giving him what he wants. Watu wengi sana wamekuwa wakini pressure kwa sababu hiyo kitu ilirudi, ilitokea tokea kwenye Kili. Watu wengi wanani pressure, wananiambia, "Wema, kwa nini huoneshi support? Kwa nini ufanye nini?" I had to explain myself and this is what I had to say.
Unadhani kwa nini naandikwa sana kwenye magazeti? Because you're public interest. People, they wanna know. Unajua, watu wanataka kuvijua vitu vyako. Umeelewa?
Basi nikwambie kitu, one post ambaye Dogi alikuwa ameiweka, nimefika paka pale nimeona, oh, sijui vote for Dogi, vote for David, oh, sijui nini nini. Nilifika nikaandika kwenye comment nikaambia, "I don't support this." I told her that. Na ndio maana hata hujanisikia mimi hata siku moja nikaanza kupiga makelele, "Oh, vote for David or vote for Wizkid." No, I don't do that. I will vote for V kwa sababu V ni Mtanzania na V aliniomba. Hata kama V asingeniomba nimpost, nisingempost.
Nilimuuliza Wema kuhusu swala hilo sio kwa nia mbaya, but I wanted Wema aweze kunieleza mimi na kueleza Tanzania wote kwamba what's going on, kwa sababu katika hali ya kawaida Wema alisupportiwa kumpost Diamond. Na mimi nilikuwa najiuliza ni kwa nini Wema kila siku ananiambia Martin, I will tell you. Lakini naona kwa sababu leo tuko kwenye show na it's live, why don't you Wema aongee kuhusu hilo swala? Mwanamke anajiamini bwana, akajibu anavyovijua yeye. Kwa hiyo ili vuguvugu ni kwa sababu hajakuomba na kwa sababu ana uswahili.
Sio kwa sababu hajaniomba. I don't want him to ask me. The situation iliyopo imeshakuwa built hivyo.
Nguvu ya Wema na mwenzake ilikuja kwa sababu walikuwa na fans ambao walikuwa wanapenda mahusiano yao sana sana. Walivyoenda separate way, wamewagawanya yale mafans kwenda tofauti.
Okay.
Unajua, kwa nawaonea huruma wale watu ambao wako katikati hajijui.
I hope mtanielewa pia coming from my point of view, kitu gani ambacho nataka kukiweka straight na watu wakijue. Kwa hiyo this is not, yani mnachofikiria sicho hicho. This is the real thing. This is me and I said it. So I hope you all understand and you understand me pia. What people don't know is that I am so over Diamond, okay? And I wouldn't even want to get back to him. That is what people don't know. Kwamba I'm over him and I wouldn't want for a second kuwa tena na mahusiano naye. Sawa? I've done that mistake once or twice and it's not gonna happen again. I've already accepted the fact that he's gone and he's never coming back into my life. That is what people don't understand. Kwa sababu gani? Sana sana hizi team, they'll come up. Wataanza labda kunifananisha mimi sijui na huyo girlfriend wake. Wataanza kusema, oh, sijui Diamond sijui hawezi kurudi. And this is just crazy. It gets to me so much kwa sababu they don't know that I'm done with it, unajua, and I don't want anything to do with it, unaona? And that's why watu bado wana ile kutry kucompete, kutry sijui kucompare, kutry sijui kufanya hivi.
No, I think mahusiano yalikuwa kama ni Yanga na Simba, so there is always mashabiki wa huku na huku, and then that's it, and you can never pull mashabiki wa huku aje huku au wa huku aje huku.
That is it for today. Nawapenda sana, nawatakia mfungo mwema wa Ramadhan. Naitwa Wema Sepetu. Asante sana Airtel kuwa mdhamini mkuu wa kipindi changu. Thank you very much.